Yetu katika mambo 100 ambayo tutayasimamia, mkitupa nafasi ya kuwa wabunge mkatupa halmashauri, tunakwenda kusimamia na kuondoa sheria kandamizi ambazo zinamfanya mtu wa Mpanda mjini aendelee kunyanyaswa na TRA, kodi holela, kubambikiziwa madeni, kukadiriwa kodi kubwa, vijana wa bodaboda kuendelea kusumbuliwa na EWURA, kusumbuliwa na polisi wasioaminifu, kubambikiziwa kesi za kihuni. Mambo haya mkitupa fursa, sera yetu, ilani yetu ya Chadema inasema tunakwenda kufungamanisha masuala ya kibiashara. TRA wasiendelee kusumbua wajasiriamali wetu, wakae pamoja. Haya masuala ya kodi zinazotozwa za hovyo, zinazowaumiza, na wabunge wa CCM wamekuwa wakipitisha miaka mitano. Tunakwenda kuondoa sheria hizi mbovu, vijana wetu wa bodaboda wafanye kazi kwa uhuru, na tuendelee kusisitiza kuondoa ukandamizi huu katika masuala ya biashara katika manispaa. Lakini kama ambavyo sera yetu inasema, tunakwenda kusimamia uhuru, haki na maendeleo ya watu. Namaanisha kwamba uhuru, haki na maendeleo ya watu ni pamoja na kuondoa umaskini. Wanafalsafa wanasema unapoongelea maendeleo, maendeleo ni independent development, personal development. Yaani huwezi kuongelea kwamba tumejenga vyuo wakati kuna Mtanzania aliyoko Misunkumilo, kuna Mtanzania aliyoko Quarters na mwingine yuko Kawajense, hana uhakika wa kula milo mitatu kwa siku. Lakini sera hizi zilizokuwa zikitekelezwa na serikali ya CCM zimekuwa zikikandamiza masuala ya afya, zimekuwa zikikandamiza masuala ya biashara, ajira pamoja na masuala ya kilimo. Tunayatambua. Kwa hiyo mkitupa fursa na tukapata madiwani katika kata 15, tunakwenda kuondoa sheria zote hizi mbovu ambazo zimekuwa zikikandamiza wananchi wetu katika manispaa hii.